Alhamisi hii Diamondplatnumz ametangazwa kuwa balozi wa kampuni ya kubeti ambayo inaitwa Parimatch. Sasa kama ulikuwa unapita Instagram, hii kampuni ni kidogo ilikuwa inatangaza sana na baadhi ya comedians na mastaa wengine. And of course ni kampuni mpya, haina muda mrefu sana hapa Tanzania. Na wameweza kumchukua Diamond sasa hivi awe kama balozi wao. Na nadhani hii itakuwa na mileage kubwa sana kwao, kwa sababu unafahamu kwa power ya Diamond akilivalia njuga ama akiamua kukitangaza kitu, basi moja kwa moja hii kampuni itazidi kuwa kubwa. And of course ni another deal kwa Diamondplatnumz.
Ya, ni kweli huu ni mchongo mwingine mkubwa kwa bwana Chibu. Umezungumza kwamba Mondi akipewa ubalozi na kampuni fulani basi kazi yake anaifanya vizuri sana. Tuliona alivyoanza na Pepsi kwa asilimia kubwa kabisa alisupport, na kiukweli labda kupitia kazi ambazo amefanya nyuma, hawa Parimatch wameona kabisa yeye ni mtu sahihi wa kufanya naye kazi, na kiukweli katika hilo kijana amejitahidi sana, ana uwezo wa kufanya kazi vizuri. Akiwa balozi wa kampuni fulani basi anaifanya kazi yake vizuri. Hii inapelekea kabisa makampuni mbalimbali kumuona. So hongera sana kwake, lakini isiwe tu hongera kwake basi hata kwa mastaa wengine hii kama vile ni changamoto kwao, waone ni kwa nini basi madili kama haya makubwa yanamkuta yeye na watu wengine, kwa nini wasio wasanii wengine. Hii ni kujifunza na kuangalia kwa jinsi gani Diamond anajibrandi, lakini pia ni kwa jinsi gani, mbinu gani ambazo anatumia yeye kuweza kupata michongo kama hii, na mwisho wa siku kila mmoja tumuone akifanikiwa kupitia sanaa yake ya muziki. So hongera sana bwana Mondi, naamini our Parimatch basi watakuwa wamepata balozi sahihi kwa wakati huu.
Na hapa kama unaona, kwa sababu unasema kwa nini hawa jamaa wana faida kubwa, Diamond amekuwa akisapotiwa sana na mashabiki zake. So unaweza kaona kutoka kuna changamoto kwa makampuni haya mengine ya kubeti, kwa sababu kumchukua Diamond kama balozi wao, hii ina maana kwamba mashabiki wa Diamond wale wote ambao wanapenda kubeti basi wote watahamia huko. So unaweza kaona kabisa ni faida kubwa, ingawa unafahamu tena kumpata Diamond sio jambo la rahisi, na wao wenyewe watakuwa wamewekeza vizuri sana, kwa maana kwamba wamemlipa Diamond pesa nzuri sana, au sio? Na wameshamposti vile vile kwenye akaunti yao ya Instagram kumtangaza kama balozi wao, au sio? So hongera kwa Diamondplatnumz, tunaamini maadili yanazidi kuongezeka, na hizi ni jitihada ama juhudi zake ambazo amekuwa akizifanya katika kuitengeneza brand yake kuwa kubwa, na hii inavutia makampuni mengi zaidi kuweza kufanya kazi na yeye, au sio? Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments.